يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي. آه آه. يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي، وإلى موائد جود مولاك اضرعي.
Hakika katika miaka kadhaa katikati mwa karne, wazazi wamekuwa wakitendewa ovyo sana, na hasa wamama. Na hii imepelekea wengi kuguswa na hali hiyo na kupelekea kuwekwa kwa juhudi nyingi za kupigania haki za wazazi. Sikia kisa hiki, natumai utapata jibu kwa nini ilikuwa hivyo, kisha jifunze na uzingatie. Kikubwa usisahau ku-subscribe, ku-comment, ku-like na ku-share elimu hii yenye manufaa. Msimuliaji wako ni mimi Fetty Mo, na Instagram utanipata kwa jina hilo hilo Fetty Mo. Uhalisia wa maisha ni kubahatisha kuanzia mwanzo mpaka kwenye mafanikio. Uhalisia huu wa maisha ndio ulikuwa katika familia ya bwana mmoja huko Filipino katika mji wa Apayao. Lakini kama ilivyo ada, mitihani huwa haichezi mbali kwa kila mwenye uhai. Kwa bahati mbaya, bwana yule alipoteza maisha kwenye ajali ya treni na kuacha mke na mtoto mmoja wa kiume, hali ambayo ilipelekea umaskini kuzidi katika familia yake. Lakini katika ajali ile, baba ndio alipoteza maisha na mtoto yule wa kiume alipoteza jicho moja. Baada ya mazishi na muda mrefu majonzi kupita, yule mama alianza ukurasa mpya wa maisha akiwa na mwanae mdogo sana ambaye hakuwa ameanza shule. Maisha yake yakachukua lengo kubwa moja, nalo lilikuwa ni kuhakikisha mwanae haishi maisha ya tabu na dhiki kama aliyoishi yeye na mume wake. Na hatua yake ya kwanza ikiwa ni kufanya operation ya kumwekea jicho mwanae. Na hatua hii ilianza kutekelezwa kwa kufanya biashara mbalimbali kwa ajili ya kupata fedha za kukamilisha lengo lile. Haikuwa vyepesi kufikia lengo lake yule mama. Hivyo alijinyima kula kwa muda wa siku 2, kisha tatu ndo anakula, na bajeti yake ikawa inaenda kwa mwanae na nyingine kwenye akiba ya kukamilisha operesheni ile. Haba na haba hujaza kibaba. Yule mama akafanikiwa kukusanya kiasi kile cha fedha na hivyo akafanikiwa kufanya operesheni ile kwa mwanae. Kama ilivyo kawaida, mwisho wa safari moja ndio mwanzo wa safari nyingine. Yule mama akaanza kuweka akiba ili mwanae asiache kusoma. Wakati alipofika shule, yule mama akampeleka mwanae shuleni, na kwa kumuonesha mapenzi ya dhati akawa anampeleka asubuhi na kumfata muda wa kutoka kila siku. Alipofika hatua ya sekondari katika elimu, yule mama hakuacha kufanya utaratibu huu, na hatimaye siku hiyo ambaye tabia ile iliuliwa na mwanae mwenyewe. Kwa leo tuishie hapa katika simulizi hii. Je, unajua iliuliwa vipi hiyo tabia na kwa nini iliuliwa? Usikose kufuatilia kipengele cha pili cha simulizi hii. Niite Fetty Mo na Instagram ni follow kwa jina la Fetty Mo. Shukran na kwaherini.